Nimeanza maombi, nilikuwa nahisi moyo ni kama unaenda mbio sana.
Ehe. Moyo nenda mbio.
Kiunoni huku tumbo nikahisi ndio inakata vibaya, ilikuwa inauma kabla, lakini nikawa nahisi kama ndio inakata vibaya, alafu nikavutwa kwenye giza nikafungwa kwenye mti. Sasa ile nikasikia njoo, ni kama wakawa wananisukuma tena kwenye ule mti.
Ehe. Ehe.
Niliposikia njoo tena nikaachiwa, kujikuta nimeona watu.
Ehe. Uko jiko tuko hapa. Hebu sema tu. Sema tu. Sema tu. Sema tu. Walio kwenye miti, walio makutani.
Nilijikuta niko uvunguni.
Wapi? Nani aliyekuweka uvunguni?
Mama
Usimtaje jina. Alikuweka, ulikuwa unafanya nini?
alikuwa ananiingiza kwa nguvu, kwa nguvu.
Anakuingiza chini ya uvungu wa kitanda.
Ndio.
Kitandani ulikuwa na shughuli gani?
Nilikuwa najificha.
Uko chini ya uvungu.
Ndio.
Aliyekuweka unampenda umpendi?
Nilikuwa nampenda.
Alafu sasa unampenda anayekupenda, unampenda akakuweka uvunguni.
Ni mtu ambaye nilikuwa namjua.
Unamjua adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Sema napasua. Endelea kuweka tumaini yako kwa Bwana. Rasatata. Anaitwa nani huyo? Yesu. Anaitwa nani?
Unaitwa
Mama unaitwa nani?
Maria.
Nini kimekupata?
Nilikuwa nasikia maumivu makali tumboni.
Ehe.
Imeisha.
Imeisha. Piga Bwana Yesu kelele za shangwe. Ninaagiza ugonjwa wa kichawi ndani ya tumbo, kwenye mgongo wako uondoke kwa jina la Yesu. Mtendakazi mmoja, weka mkono kwenye tumbo la mwanamke huyo. Kuna nyoka anayekula watoto. Wewe Summarize Mungu ambaye amekufanyia.
Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa maana leo na siku ya tatu amenipa neema na kibali ya kufika kwenye viwanja hizi. Lakini jana siku ya pili niliona mambo ya ajabu ambayo Mungu mwenyewe kanifanyia. Wakati tunarudishwa niliona wingu jeusi lizito limenibeba, na wakati narudi niliviringishwa mara tatu, ndo nikafunguka macho nikaona niko dunia sasa. Sasa mimi ndo Lucia ambaye Mungu aliweka roho yake ndani yangu, sio photocopy bali ni Lucia original. Namshukuru Mungu na neema yake endelee kunifunika. Bwana Yesu asifiwe.
Sema juu.